Taarifa kutoka kwa wananchi kijijini hapo zimeeleza kuwa tukio hilo limetokea usiku wa manane wakati kijana huyo akiwa amelala kwenye nyumba yake, na kwamba chanzo ni watuhumiwa kuamini kuwa baba yao aliyefariki siku kadhaa zilizopita alilogwa na Mashaka Michael Sichone ambaye ni baba yake mzazi.
Nilikuwa nimelala. Yani yule mdogo wa marehemu akaja kunigongea mlango kwamba kaka wamemuua. Kuja kutoka tukaenda naye tukakuta ni maiti. Kwa nini? Akasema sijui. Basi nilimkuta wamemuua na wamemlaza njiani, nikakuta kwamba kichwa hakuna, wamekata kichwa, wamechukua.
Taarifa hizi nimezipokea kwa uchungu kwa sababu aliyekufa alikuwa na mchango mkubwa kwenye serikali. Alikuwa ni mtu wa karibu, ukimuuliza kitu atakusaidia kama kiongozi. Kweli nasikitisha na tukio hilo ni baya, linaumiza.
Alikuwa ni kiongozi?
Wa chama, katibu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Rukwa, kamishina mwandamizi wa polisi Shadrack Masija amesema kuwa watu wanne wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji na kwamba kichwa cha marehemu kimepatikana kwenye mto Mosi.
Na lilitendeka usiku wa manane katika kijiji cha Kalepula, wilaya hiyo ya Kalambo. Chanzo cha mauaji haya ni imani za kishirikina kwamba hawa watu tunaowashikilia waliamini kwamba huyo Mashaka Michael ambaye naye ni ndugu yao alimuua baba yao kwa kumroga. Kwa hivyo basi walipanga naye wamuue, ikiwa ndio njia sasa ya kulipiza kisasi. Watuhumiwa wote wanne baada ya kuwa wametekeleza mauaji haya walikimbia kijijini pale na kwenda kujificha maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Lakini kwa jitihada tulizozifanya polisi, hatimaye wote wanne tumewakamata na wametuonyesha katika mahojiano, wametupeleka na kutuonyesha walipotupa kile kichwa ndani ya mto. Kile kichwa tumekitafuta, hatimaye nacho tumekipata. Nitoe wito, tuachane na imani za kishirikina. Si kila anayekufa amerogwa. Hata maandiko yanatuambia kila aliyezaliwa na mwanamke atayaonja mauti.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya Kalambo mkoani Rukwa, naitwa Paul Mathias wa Clouds TV.